Mteki, mtumishi wa Mungu huyu amelitumikia kanisa muda mrefu na kwa nafasi tofauti tofauti kadri Mungu alivyombariki, na analifahamu kanisa toka miaka mingi, ambapo anaweza akatugusia machache kuhusiana na kanisa lilivyoingia, vile anavyofahamu, na hatimaye tukaelewa vizuri sehemu ndogo tu ya kanisa la Wasabato jinsi lilivyoenea mpaka leo kulingana na Injili inavyoendelea katika nchi yetu, kuhakikisha kila mmoja anapata ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kazi kubwa ambayo iliagizwa kwenye Mathayo 28 ya Injili na jinsi wanavyokuwa, ukizingatia pia kuna wingi wa watu. Kwa karibuni sana mzee, tunakushukuru pia kwa kutukaribisha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Robert Nyaruga Chisute Mteki kwa majina manayo, nadhani ndiyo yanayojulikana.
Sawa sawa, basi tumezoea jina la Mteki.
Ndilo la mwisho, ndio litakuwa la kwanza.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Kanisa lilianzia Upaleni, sehemu za Suji,
Sawa sawa.
katika milima ya miamba miamba.
Sawa sawa.
Wainjilisti wamefanya pale kazi, wakaona kuna haja ya kusambaza Injili, wakateremka sehemu za Majita.
Sawa sawa.
Majita walikofikia ilikuwa ni sehemu za Bwasi. Wamekaa Bwasi, kazi ikapanuka, baadaye ndio ikawa inaenda inaenda mpaka Upandagira huku, kazi ikaenda hivyo.
Sawa sawa. Bupandagila na Mwamanyili, hayo ni maeneo Bupandagila na Mwamanyili, haya maeneo ya Magu, ipi ilianza?
Itakuwa imeanza Upandagira kwa sababu wainjilisti walikuwa wanatiririka, wakikaa sehemu wanaona waendelee kusambaza Injili, wakawa wanatuma watumishi wa Mungu wainjilisti wanashuka, ndio kuja Mwamanyili.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Ndicho ninachokifahamu.
Na umeisema Suji. Suji najua iko Same, Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Na nakumbuka mwaka wa 2016. 2016, 2006 nadhani. Nafikiri watakuwa wanakumbuka. Waliadhimisha miaka 100 jubilei ya kuanzishwa kwa kanisa la Wasabato kwenye maeneo ya Suji.
Sawa sawa. Suji. Sawa.
Kwa hiyo mzee, wewe nafikiri iko vizuri. Sasa kwa mfano kwa kanda ya Ziwa umesema ilianzia Bwasi. Bwasi Majita.
Majita ndio Majita Bwasi hiyo.
Hiyo Bwasi ndo Majita. Sawa sawa.
Sasa Bwasi wakaweka kituo pale, ikakuwa ikawa field,
Sawa.
na hatimaye Busegwe ikawa makao makuu ya Union
Ndio. Busegwe.
Busegwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wamekaa pale, Union imekaa pale Busegwe. Kisha baadaye alipokuja Pastor marehemu Yohana Rusingu akaihamishia Arusha.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaenda inatiririka hivyo.
Kwa hiyo
Field ikatoka Bwasi ikahamia Busegwe. Union ikatoka Busegwe ikahamia Arusha.
na kumbe ndio maana sasa tunapozungumzia Union ya Arusha, kumbe ilitokea Busegwe.
Busegwe ndiyo ilikuwa Union kwa Tanzania mpaka leo, mpaka leo.
Sawa sawa. Na Arusha ndio sasa mpaka sasa zinafanya kazi. Sawa sawa. Na mzee, kwa uzoefu wako kanisani uliamini mwaka gani? Yaani miaka ipi ndio ubatizo?
Mwaka 60. Hapana, hapo niliamini tu, na hasa nilipoingia shule,
Sawa. Sawa sawa.
kwa mafundisho yao yalinijenga kuamini kwamba hili ni kanisa la kweli
Ndio. Kanisa la Waadventista wa Sabato.
la Adventista. Sasa nikakaa mwaka 60 mpaka 62, 63 mwanzoni,
Ndio.
ilikuwa 62, nikahamia shule za Mennonite.
Sawa sawa.
Walivyonifundisha kwa mwaka ule niliteseka sana, maana
Mzee, uliteseka na nini tena?
utaratibu wao sasa ulikuwa tofauti kabisa kama ninaanza moja.
Okay.
Sasa nikasema hao watu wanafundishaje? Mbona kule nilikuwa najifunza vingine, hapa inakuwaje?
Ndio nikaanza kuelewa Christmas, nikaanza kuona wale watu wanakula kila kitu walichokiona machoni.
Okay.
Nikasema, mbona kule tulikuwa tunafundishwa kwamba samaki wasiokuwa na magamba waliwi, huku inakuwaje? Nikasema hapa sio penyewe.
Sawa sawa.
Kwa kweli niliteseka pamoja na udogo wangu, lakini message ilifika nyumbani. Nikamwambia mimi sielewi, mnihamishe shule.
Okay.
Wazee nao walikuwa wasikivu,